Kongamano la tano la mkutano wa chama cha wataalamu wa figo nchini NESOT. Wadau mbalimbali wamekusanyika hapa na watajadiliana mustakabali wa ugonjwa huu hapa nchini kwa takriban siku tatu. Rais wa chama cha wataalamu wa magonjwa ya figo nchini Onesmo Kisanga akaeleza malengo na mafanikio ya chama hicho, huku akiweka wazi hali halisi ya matibabu ya ugonjwa huo ambapo zaidi ya watu 1000 tayari wameshafanyiwa usafishaji wa figo.
Kwa maana hiyo sisi hapa Zanzibari ambapo tuko watu milioni 1 na laki sita, ni kwamba watu 160,000 wanakisiwa kuwa na ugonjwa huu wa figo. Pamoja na ugali wa kusafisha damu, Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali yako tukufu ya Zanzibar chini ya wewe mwenyewe imefanya matibabu haya kuwa bure kwa wananchi wa Zanzibar.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya Zanzibar Asha Ali Abdalla amesema kuanzishwa kwa huduma ya tiba ya ugonjwa wa figo nchini kumetokana na serikali kutambua na kuthamini mahitaji ya wanyonge katika upatikanaji wa huduma hiyo inayohitaji gharama kubwa.
Hivyo kuanzishwa kwa huduma za dialysis kumewasaidia sana wananchi wanyonge wenye matatizo haya ambao hapo awali walikuwa wakikosa huduma hizi au kuzipata kwa gharama kubwa katika hospitali za binafsi na Tanzania bara.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametoa wito kwa taasisi za afya kuweka mikakati ya kufanikisha wataalamu wa tiba ya magonjwa ya figo wanapatikana kila eneo hapa nchini.
Pongezi kubwa sana kwa kuanza kupandikiza kidney Muhimbili na UDOM kule, na haya ndio mafanikio ambayo tulikuwa tunatarajia sisi kwa kuanzisha chuo kikuu kipya cha Dodoma na kukiimarisha chuo kikuu cha Muhimbili. Kwa hivyo muivutie hii profession, vijana wapya waje wajiunge, waungane na nyinyi, tupate wataalamu wengi. Nchi yetu kubwa, sisi kila sehemu zitafika huduma hizi, lakini tukitrain vizuri, kila wilaya, kila mkoa watakuwepo wataalamu wengi hawa.
Utafiti uliofanywa na chama cha wataalamu wa figo nchini umebaini kuwa asilimia 6.8 ya Watanzania wanakabiliwa na ugonjwa huo, lakini bado hawajajitambua. Fatuma Matulanga, TBC, Zanzibar.